Hello good people, this is Save a Life na tuko Nairobi County and my name is Joseph Moremi. This program is called Save a Life, a show designed to transform lives, to save lives. Na leo niko na Juma, kama unakumbuka Juma, Juma ametoka pale Uasin Gishu County, Burnt Forest, mahali kunaitwa Ng'arua, si ndio? Ng'arua, na tumekuwa tukitembea na Juma for like now 2 weeks na leo tumekuja kuona daktari na tumeona one of the best. Tumekuja kuona one of the best daktari na niliambiwa akuje onekane so that tutaambiwa surgery itakuwa lini, so mzidi kumwombea, and as we say, we promise and deliver. Tumelala usiku from all the way from Uasin Gishu, tulitoka saa ngapi? Saa 4 kufika almost saa 9, but tumefika hapa vizuri na tunashukuru Mungu for the good journey. Na sisi kama Save a Life tulisema Mungu ametupea hii kazi, lazima tuifanye, and for me personally I love doing it. Najua ni kazi ya Mungu because service to humanity is service to God. Tuko na Juma, nimwambie mzidi kumwombea na tunakuja kuona daktari hapa. Juma, acha niongee na your daughter. Una expect daktari, what do you expect from today?
Natarajia tutamwona daktari, atamwangalia mgonjwa na tunatarajia kwamba atampima, na tunaamini ya kwamba Mungu atatangulia mbele na atatibiwa, atakuwa sawa, nasi tutafurahia kama familia na tutashukuru Mungu kwa yote.
Thank you.
Yeah.
Nashukuru. Najua pia Juma uko na matumaini.
Mimi nina imani, mimi naenda kupona, kwa maana tangu mimi nizaliwe sijawahi kukanyaka Nairobi. Ni ugonjwa wakachukua mimi wakanileta kwa daktari. Mimi naona kwa imani ya Mungu mimi naenda kupona.
Asante. Asante. As I told you that tuko Nairobi County all the way from Uasin Gishu na leo tumekuja kuona one of the best because tunakuja kuona Dr. Meshack Ongeti na he's one of the best na tunashukuru sana for the opportunity and I know he'll be working with Juma. Ameniambia ame make calls kadhaa for the surgery, so we are hopeful that Juma atapata usaidizi na tuzidi kumsupport. May God bless you as you continue to support him. Kumbuka paybill number ni 6054, account number andika Juma 600054, account Juma. May God bless you, but for now tusikilize daktari atatuambia. Join us. Juma, tuende.
Time for jubilation. Congratulations. No more tribulation. I bring you good news where you cannot refuse. Oh Lord, I told you with Christ say you can never lose. Oh God, woman, man, I beg you give me your attention. Very, very soon you will share your testimony. One by one you will tell your testimony. Bigger than money, we say sweeter than honey.
Congratulations, you've seen the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you'll come back with a new song to sing. Your God is good. Oh.
One day.
You will come again with a new
Tumefika hapa kwa Dr. Meshack Oguti na tumekuja na Mr. Juma all the way from Burnt Forest. Now, as you know, our key business is transforming lives and we are here to save his life. Na daktari amemwangalia na atatuguide what next, na tunashukuru Mungu sana sana for this. I want also to salute daktari for creating time for this. You know, he is one of our best in Kenya, but now we have him today. Na ndio naona Mr. Juma, na I know Mr. Juma utapona. Asante. Utapona. So tutasema that service to humanity is service to God. We are here basically to serve God, not for our own, can I say maybe to like watu tuone tunafanya kazi, but hii tunajua ni kazi ya Mungu and tutazidi kufanya hii kazi na thank you. Let's continue doing this together. So as you celebrate Christmas, be a blessing also to someone who needs your Support. But leo tuko hapa kuomba na kuona daktari, na mzidi kuombea Mr. Juma, mzidi kumwombea. We don't know what doctor is going to tell us, but I know after here na pale surgery room ndio pia muoshe and all that. Then I'm hoping for also a successful surgery kama ile ya Belinda. So let's continue praying for him.
Good, good, good. Good, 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 good. Right. Good. You see? Yeah, you can see this is just right at the, it's actually from the lower part of the chin. It goes all the way the angle of the mouth. It goes all the way to the zygomatic area, the ear, behind the ear, because it's a very big one. Actually, it's quite big, almost a kilo on that side alone. And then the other side here, we have got this little solitary one around the occiput area and around the neck, and then now it comes in that little spot. And you can see as I pull it, also pulls the skin. It actually becomes, it's like a, you know, the skin is a very sensitive thing. If there's something that is pulling on it, it also gives way so that it expands up. So you see we have got excess tissue. And sometimes we use that technique where we do tissue expander, we expand the skin and use it up. In this area, it will be very nice because we can use that skin to close the area nicely, normal skin. This area we might need to do other things so that we can be able to make sure that we have primary closure. Because by the time we move that, you can see how wide it is from here to that place. So which means we might have to bring flaps in to ensure that we have no major effect on it.
Nobody who can change his mind about me. Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness forever and ever. I will hear congratulations, I have seen the glory.
Asante sana kwa kunipatia hiyo wakati nizungumze na nyinyi. Leo nimeona mgonjwa alikuwa anaitwa Barasa Juma. Barasa Juma ameletwa kutoka Mumias in Western Kenya, na anakuwa na ugonjwa ile uzito, ugonjwa imepamba kwa neck kabisa, kuanzia sikio hii mpaka sikio hii ingine, na ina cover neck mzima, na mahali tu hapana cover ni mdomo, mahali anazungumza vizuri. Na hii tunaita kwa kimombo tunaita keloids or tumor, ile imegrow sana. Ubaya wa hii tumor, hii keloids, si growth peke yake. Wakati nilikuwa namuona, ilikuwa inatoa usaha na ilikuwa na harufu mbaya sana. Hata nilikuwa na kwanza nikajaribu kutoa hiyo usaha ili tu reduce ile harufu ilikuwa mbaya sana. Na kitu ilikuja kwa roho yangu ni hii, huyu mzee, wale watu anakaa naye nyumbani, na hii usaha inatoka, hii smell inatoka, ni kusema ni kama unakaa kwa choo, unasikia hiyo smell tu hapo, unakaa hapo na hutoki. Hata kama wakati nilikuwa namwangalia kwa TV ikitangazwa, na walikuwa wanasema hata watoto yake na bibi yake walisema hawezi kaa nao. Ninaona kwanza nilikuwa nafikiri kwa nini wanataka kufukuza yeye kutoka kwa nyumba, lakini leo nimeona hata mimi siwezi kaa na yeye kwa muda mrefu, kwa maana hiyo usaha ni mbaya, na tena ubaya anasikia kujikuna sana na iko na uchungu na hawezi hata kwenda chini hivi, kwa maana hiyo weight inamshida, inafanya anasikia uchungu kwa sikio, kwa mimi, kwa hii neck, hiyo inaitwa neck. Na kitu ya pili tena, ukiona kwa sikio ya kulia imekaa, imefunikwa, imekuwa toasted, imekwisha. Sasa hata kama tunatoa, lazima tutaifanya tuunde vizuri, tuone kama tutairekebisha wakati kama ilikuwa mbeleni. Kitu ya muhimu sana ni hii, na wale wote wanataka kusaidia huyu mgonjwa, nimesema tuko tayari kwenda kumsaidia, lakini unajua sisi hatuna hospitali, lazima tunategemea ile hospitali iko, na ile hospitali lazima Kuna malipo lazima ilipo huko, na niliangalia nikaona, nilisema lazima kama mgonjwa kama hii ni vizuri tumfanye mahali tunajua tutafanya kazi nzuri, tumtengeneze vizuri, kila mtu angalie mahali kama Nairobi Hospital au hospitali, you know, the private hospital that are here in Nairobi, but Nairobi Hospital is the one that I thought of first that we should be able to go there. Na hiyo itagharimu wakati tunaweza zungumza na hospitali, lakini ni vizuri tuendelee kumsaidia ili tukifanya kazi itakuwa vizuri. Na kitu tena ya muhimu ni ningetaka kuambia wananchi hii, kuona mzee kama huyu 71 years, mtu uko na nguvu ya kufanya kazi, sasa ameanza kulemea, hafanyi kitu yoyote, anaona kama kuna mtu anamtaka, anaona hiyo. Hii ndio kitu tunataka tuzuie kabisa kwa familia zetu, tuone namna gani tunasaidia watu, na si kitu kingine, hata kama unatoa 100, 200, inaweza saidia mara nyingi sana. Na kitu nataka kuambia wale Wakenya wa common, wanaita, you know, the common Kenyan, thank you very much. You are the people who make things move. And I can see when the help that you have given is being given by that. I'm challenging those who are capable, who have got the resources. Come forward, assist kind of people. And it's not that, and you can phone and see where that whatever you are given has given in place. And I'm sure that this can be covered very well. You can be recognized and you can be able to help in whatever is the case. So that we can help not only this particular person, but we can also help many others that are there. Because I'll tell you frankly, when we have done this case, you now see many coming forward because they did not know that they can be helped. So can you ensure that you don't just, you can be continuously helping and helping other people that are supposed to be there, because it becomes very easy and very, very, very nice.
Done it for me, and I have come back with a new song to sing. My God is good. Oh, yeah. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Oh,
Tumekuwa naye hapa, daktari amemwangalia na daktari ameniambia what need to be done, so I'll request you, let's continue supporting Mr. Juma, and I can see this surgery coming soon, so let's continue praying and also supporting him, and may God bless you. And as you say, a service to humanity is service to God. Let's continue doing this. And you know what? Giving is not wasting, or giving is not losing. Remember that service to humanity is service to God. Let's continue doing this, and we'll be working with Dr. Onguti in this. We'll work with him, we'll work with Juma, and God willing, soon we'll get that surgery done. So zidi kumwombea na Mungu akubariki. For now, Juma ako on the safe hands, and also ako na the best we have in the country. May God bless you. Let's continue doing this together.